Kata tamaa.
Neno la Mungu halifanyi kazi kwa mtu ambaye hana imani.
The word of God does not work with a person that does not have faith.
Na shetani anachofanya ni kupambana na wewe ili uvunjike moyo, usiwe na imani ya kuamini neno la Mungu.
Satan wants to break your heart for you not to believe the word of God.
Uanze kusikia tu mahubiri anayokuambia,
And start hear the preaching that say, you are finished.
umekwisha, hutainuka tena.
You won't be lifted anymore.
Bahati haijirudii mara mbili.
Luck does not come second time.
Hayo maneno yote hayo ni ya kichawi.
All those words are of witch.
Geukia jirani yako mwambie hayo maneno yote ya kichawi hayo.
All those words are of witch or sorcerer.
Umemkataa yule jamaa, unaona sasa hakuna mwanaume mwingine anayekuja.
You have refused that person. There's no one coming to you.
Mabinti nawaambia, mabinti nawaambia, usidanganywe kwamba eti ukubali kila mwanaume kwa sababu umri unaweza ukapita.
Daughters, I'm telling you. Daughters, I'm telling you. Don't be deceived to accept every man that old age is coming.
Mungu amekupa nafsi ya kuchoice.
God has given you as ya kuchagua.
Wala usijaribu kujihukumu kwa kusema nimemkataa yule, nimemkataa na yule, kwa sababu hiyo sasa Mungu ameona hutaki kuolewa wewe.
I've refused that person for that reason.
Unawakataaje watu?
You don't want to be, how can you refuse people?
Kama Mungu alikuwa anataka uolewe na huyo, si angeuandaa moyo wako
You could have prepared first your heart
ili uwe tayari kuolewa na huyo?
for you to be ready to be married to that person.
Yaani nataka kukuondoa katika kila aina ya mitego ambayo adui anatumia kuwahubiria watu alafu na kuwaingiza kwenye hali ya kuvunjika moyo, halafu anawaondoa kwenye imani ya kupokea.
I want to remove you from every snare that the devil is putting people to break their hearts.